Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Bana, mambo vipi? Naitwa Ulva Zedoni au Mr. Zedoni Madoni au Babembe. Leo tena niko live kwenye TV ya Kaka Jambazi na leo nina ndugu zangu hapa, tuna mengi ambayo tutakaongelea. Hakikisha umekaa hapo, umesubscribe, umelike, umecomment, utakuwa umeshisha sana. Nisiwe na maneno mengi kama shetani. Eh bana, salama.
Salama.
Kwema.
Kwema.
Hivi kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Sadiki.
Unaitwa Sadiki. Sadiki sana ni jina ambalo ni umejipanga mwenyewe au ni wazazi ambao wamekupatia La kuzaliwa?
Hilo jina la kuzalikiwa kabisa. Eh, la wazazi kabisa.
Hivi unajihusisha sana na nini?
Swali sijaelewa.
Unajihusisha sana na nini yani unachojihusisha na?
Mimi kabisa kiuhalisia mimi ni captain ya Bana Kongo na captain wa kwanza, lakini kwa sasa niko majeruhi, so ni kama nasaidia tu timu, nakuja kusupport vijana wangu. Tunaendelea moja moja, tunapiga zoezi, tunakutana hapa, tunacheza, lakini Tairo halisi mimi ni captain wa kwanza Bana Kongo.
Wewe ndo Bana Kongo ulipoanza na wewe ukawa captain yao?
Amna, nimesha kwa kama miaka 2 tu tangu niko captain ya Bana Kongo.
Unajisikiaje kuwa captain wa Bana Kongo?
Kwangu mimi nafikiri sioni kama kazi, kwa sababu napenda vijana wangu, tunafanya kazi vizuri na vijana ambao na enjoy sana kucheza nao mpira, so ni kitu ambacho nakifurahia kuona na vijana tuko nao tunacheza tu kama vijana tuna enjoy, kwa sababu mimi napenda mpira sana, so all in all ni kitu kizuri sana kwangu. So
Katika captain ulianza kucheza ndo ukawekwa captain au ulikuwa tu uchezi ndo ukawekwa captain?
mimi niko hapa Bana Kongo since 2018. Nafikiri nilikuwa hapa since as a player for a very long time, then wakaamua kuniweka niko kama captain.
Vipi unaoongoza na kukubali?
Yeah, naona ndio maana nimesema tangu toka awali ni vijana ambao napenda kufanya nao kazi sana, kwa sababu tunasikilizana, viongozi wetu wa juu, wachezaji wenzangu, tuna ile communication nzuri na tunaelewana, tunapendana hivyo hivyo, so ndo maana nimesema na enjoy sana kuwa captain wa hii team.
Okay, nitarudi kwako. Eh bwana, salama.
Fresh.
Kwema.
Kwema.
Hivi kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mika maarufu kama Aga.
Aga.
Yeah.
Hivi Mika na Aga ni majina yako ambayo umepewa na wazazi au kuna baadhi umepewa na wazazi na nyingine za kwako?
Ya moja najitapa, ingine nimepewa na wazazi.
Au sio?
Yes.
Kama sijakosea wewe ni una play soka kwenye Bana Kongo.
Yeah.
Unajisikiaje kuwa kwenye timu ya Bana Kongo?
Najisikia furaha kwa sababu ndio timu inapenda. Yeah.
Hivi unacheza namba ngapi kwenye timu?
Nacheza namba 7.
Namba 7.
Yeah.
Namba 7 ndo ulianza nayo au ulikuja kubadilisha?
Namba 7 ndio nianza nayo tangia mtoto hadi hivi, ngana cheza yeye kabisa.
Una muda gani unacheza kwenye Bana Kongo?
Kama miaka 2 hivi. Yeah.
Miwili.
Yeah.
Hakuna timu nyingine ambayo ushawahi kucheza nayo hapa ukaanza ndo ukakuja kumaliza na Bana Kongo?
Nianza kumoja alafu nikaja kubana Kongo.
Ndo ukaona hauzi tena ukatoka tena.
Yeah, so nikatoka.
Wewe kama unacheza, umesema unacheza namba 7, ugumu gani unaopata kwenye mechi ukiwa umekosa matokeo yani? Unajisikiaje?
Naumiaga vibaya sana ya, kwa sababu ni timu naitetelea sana alafu nikija kupoteza naumia sana.
Unaumia sana.
Yeah.
Uongozi unaonaje?
Uongozi uko fresh sana kwa sababu wanatusimamia kwa kila kitu kabisa ya. Yeah.
Niko na captain hapa. Hivi kuna mapungufu gani ambao huwa yuko nayo?
Captain yuko sawa kwa sababu cha kwanza anajali wachezaji wake, anajali viongozi, yani yuko fresh sana, yuko peace sana wachezaji. Ya, anatuendesha vizuri. Anatakiwa tuishi vizuri tu, tunaishi vizuri na timu ya.
Ana mapungufu?
No.
Yuko poa kabisa.
Yes.
Nitarudi kwako. Salama.
Yeah, salama bwana.
Kwema.
Unasemaje?
Yuko poa vipi unasemaje?
Mzima mwanangu.
Hivi kwa majina unaitwa nani?
Kisu.
Unaitwa nani?
Dixie Kisu.
Dixie Kisu.
Yes.
Kisu hiji au?
Kisu tu, yani wewe tafsiri unavyojua sasa mwenyewe, ila tu ni kisu.
Kwa nini unaamua ujipange kisu yani? Jina ambalo umepewa na wazazi?
Nimepewa na mashabiki.
Na mashabiki.
Yes.
Wewe unakata watu?
Now. Yeah, kwenye mpira wanakata watu kwenye Yes.
Unakata watu. Namba ngapi unacheza?
8 au 10.
8 au 10.
Yes.
Unajisikiaje kucheza? Yaani sasa sana yako ni ipi yani?
Ina defend na ambao kocha wangu atanipanga, ila yangu mimi ni 10.
10.
Yes.
Unapoingia kwenye mechi afu unakosa matokeo unajisikiaje wewe kama 10?
Yeah, vibaya sana bro.
Ugumu gani unapata kwenye namba 10 unapokuwa uko ndani yani?
Ugumu ni kutafuta mipira.
Huwa unasubiri upewe tu au unatafuta ya kwako mwenyewe?
Huwa nasubiri nipewe na kutafuta pia.
Kwa nini uliamua wewe unachezea namba 10?
Kwa sababu ndo kipaji kimesema hivyo.
Au kwa sababu unaonaga Messi na wewe ukaamua ufuate hivyo?
No, hapana, ndio jinsi kipaji kimesema tu bro.
Au sio?
Yes.
Una muda gani unachezea Bana Kongo?
I think ni mwaka hivi.
Mwaka.
Yes.
Ulianzaga Bana Kongo mpaka hivi?
Nilianza mwaka jana.
Bana Kongo ndio ulianziaga, kuna timu nyingine ambayo ulianzia?
Nimeanzia Bana Kongo tu.
Bana Kongo.
Yes.
Nitarudi kwako. Ewa, kwema?
Ya salama bro. Kwema kabisa.
Ah, umependeza sana.
Asante bro.
Ewa, vitu vya wapi hivi? Unaweza kuturuhusu tujue gharama?
Hapa nilinunua kutoka Nigeria.
Nigeria.
Yeah, ndo alidesign hivi.
Kuna mtu uko naye kule au ulienda mwenyewe?
Kuna mtu yuko kule.
Nigeria.
Yeah, Nigeria.
Nigeria unaongea naye?
Yeah, naongea naye kila kitu.
Unaongea lugha gani sasa?
Naongea Kifaransa.
Kifaransa.
Eh.
Kuna Wanigeria wanaopiga Kifaransa?
Yeah, kuna wengine wanatoka kama Afrika, I mean like Congo hivyo. Si unajua ni mfanyabiashara anatembea kila fasi. Yeah.
Hivi kabla tujaendelea, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa RB Cashman.
Sogea kidogo. Unaitwa nani?
RB Cashman.
RB Cashman.
Yeah.
Sogea kidogo. RB Cashman, wewe kwenye Bana Kongo huwa uwe ni kama nani?
Kwenye Bana Kongo mimi ni kama FBI, sauti ya mwisho kwenye timu.
Sauti ya mwisho kwenye timu.
Yeah.
Wewe ndio sauti ya mwisho.
Yeah. Yaani mwenye maamuzi ya mwisho.
Ndio wewe.
Yeah.
Kwa wasioelewa FBI ina maana gani?
FBI kwanza unajua kuna polisi, alafu kuna sheriff, alafu kuna FBI. FBI ndio ile mtu, yani polisi kisha tafuta mtu anashindwa naye, yani hivyo. Yeah, wanakuja kwenye sheriff. Sheriff anatafuta ule mtu apatikane, wanatupia mpira kwa FBI. Kwa FBI kiingia kati lazima kitu kieleweke. Ya ndio gisi niko kwenye timu.
Unajisikiaje kuwa kwenye huo uongozi?
Nasikia furaha, nasikia furaha kabisa, tuko vizuri na wenzangu. Hakuna tatizo lolote lile kabisa.
Captain hapo unamzungumziaje? Yuko poa?
Yupo poa sana tena sana kwenye timu yangu. Yeah,
Tangu uingie kwenye huo uongozi kuna mechi, kuna mapungufu nani matokeo yako wewe ishakuwa ni mabaya zaidi au?
Matokeo yes, of course ilikuwa mabaya. Yeah, tulianza mwaka vibaya sana. Tulipigwa sana kama game 7 hivi. Lakini tukasema hapana, never give up. Never give up, yeah. Tukaendelea tu. Lakini kwa sasa hivi tushakuwa vizuri.
Tunazidi kupambana.
Yeah, tunazidi kupambana. Tuli lose game 7, tusha win 3. Na ndio ilikuwa ya 4, lakini sema hivyo tu. Yeah.
Game ya leo ulionaje wewe kama FBI?
Game ya leo ilikuwa vizuri. Nilipenda sana. Sikuwa changamoto yoyote kwa upande wangu mimi. Yeah, lakini ndio hivyo tu, najua timu yangu inaweza kuwa vizuri, lakini kwa upande mwingine huko vurugu vurugu vitu kama hivyo. Na ndio maana leo vilitokea, lakini hawa jamaa walikimbia tu. Yeah, lakini ningewamudu.
Ungewamudu.
Yeah, vizuri sana.
Kwa hiyo leo kwanza mmechezaje kwanza?
Leo tulienda moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Yeah.
Kwa hiyo mmegawana pesa hapo.
Yeah, lazima pesa, kila mtu amechukua za kwake.
Mlikuwa mnategemea haya matokeo?
Haya matokeo tuliwategemea ushindi kwanza.
Ushindi kwanza.
Ya, ushindi ulikuwa wetu kabisa. Lakini kufuatana na referee sijui 1 2 3, lakini tulikubaliana na matokeo yake. Kwa sababu watu wengi washakuwa ile sifa eti bana Kongo inakimbia magemu, wanatia vurugu kwenye mamechi. Lakini tukasema hapana. Tunabidi kwa tuoneshe watu kama tunaweza kila kitu. Tukaachana wa referee wa Kongomani, tukaachana nao, tukaanza kuchukua wa Nigeria, wa kutoka toka huko mbalimbali huko. Ndio tuliona tuanze kuwalipa hela ili waanze kuadhibiti mamechi.
Kwa hiyo leo tulikuwa na marefari wa Nigeria.
Wa Nigeria. Yeah.
Wamefanya vizuri tu.
Yeah, wamefanya vizuri sana, wamefanya vizuri sana tena sana, nilipenda. Japokuwa filimbi ilikuwa too much. Yaani ile filimbi ilikuwa too much. Yaani japokuwa kuna maamuzi alikuwa anayafanya ni sahihi. Lakini ile filimbi kutoa ile pumuzi kwa mshinda. Yaani filimbi anapiga kidogo kama anabembeleza vile. Yeah, yani ndio changamoto uliona kwake tu. Akiwa referee mzuri.
Okay, nitarudi.
Nafikiri kiuhalisia kabisa dakika 15 za mwanzo hatukuwa vizuri. Wamebahatika kufunga goli la uhakika kabisa, hilo ni swala ambalo nalikubali, lakini wachezaji wangu wamejitahidi, wametoka, tukaanza kumiliki mpira, tukacheza vizuri sana kuanza hapo kuendelea mbele. Kwa hiyo all in all nafikiri hatukupata ile bahati ya kufunga, lakini kiukweli mchezo tulicheza vizuri. Kwa yote ambaye aliangalia game hapa, tulijaribu kumiliki mpira, kupush kwao, lakini haikuwezekana, na so mpira ndio iko hivyo, lakini all in all tumecheza vizuri kabisa.
Hayo matokeo mliyategemea kipindi mlikuwa mazoezini?
Hamna. Sisi kwanza, unajua Tuna ile mentality ya kusema hakuna timu ambayo inaweza kutupiga. Hicho ni kitu ambacho tunacho sisi. Kwa hiyo mpaka tuchomoke kwenye game, tucheze game. Unajua game za gharama nyingi sana, uwanja hapa ni hela nyingi, marefari, unajua tunakaribisha wageni kutoka mbali, tunaweka sehemu, hivyo ni vitu ambavyo vina gharimu hela nyingi. So mpaka tufanye vyovyote hivyo, tuna uhakika timu yetu iko vizuri mpaka kwenda kupata ushindi, lakini at the end of the day mpira ndo uko hivyo, ni kiviringo, yeyote anaweza kafunga, yeyote anaweza kafungwa na kuna kudraw pia. So na lakini kwa matokeo leo tumeyakubali kama alivyo. Next week tunaenda zetu Indiana, tunaenda kukisawazisha kuna.
Kama sijakosea tuko karibu kufunga season yao.
Haiko mbali sana kabisa, ijapokuwa uongozi bado unaongelea hilo swala la kuangalia tafanyeje tumaliza season vipi, lakini hatuko mbali sana kwa kumaliza season na tutawajulisha. Instagram yetu iko wazi pale Bana Kongo FC, tutajulisha mashabiki wote na watu wengine tu wapendaji mpira. Kwa hiyo tutawaambia, lakini hatuko mbali sana kwa sana kumaliza season kwa sababu baridi inakuja.
Kiongozi FBI unamuonaje? Yuko poa kwenye uongozi wake?
Iko vizuri, amepoa sana. Kwanza niliongea naye hapo, mavazi kidogo zaidi pia anajitahidi ni vitu vyake kabisa. Timu unajua hizi kuna moja ama nyingine inabidi uje kabisa uonekane kiprofessional, watu wakuchukulia kwa uzito zaidi sana, lakini kwa mambo mengine pia yuko kazi vizuri kwenye timu. Ni mtu ambaye anapenda timu sana. Nafikiri kati ya watu ambao wanapenda timu sana yupo kati yake, anaumia sana tukipigwa. Kwa hiyo yuko vizuri, anapenda timu, anapenda vijana wetu na tunafanya kazi vizuri sana kwa pamoja.
Tutegemee lini captain kurudi kwenye uwanja?
Mimi ndo nimeanza mazoezi last week. Nafikiri nimeumia since mwezi wa 5 na ni miezi kama 4 niko out, lakini Mungu ameshasaidia, nimeanza mazoezi at least kugusa mpira. So nafikiri mwezi ujao naweza nikawa niko vizuri kwa kuanza kucheza game. Kwa hiyo inshallah tunamuomba Mungu tu tuna matokeo mazuri, lakini nishaanza kupiga mazoezi.
Okay, nitarudi kwako. Twende kwa Mika hapa au aka Aga.
Yeah.
Kwenye Bana Kongo wewe umesema unacheza namba 7 au sio?
Yes.
Hivi game ya leo ugumu ulikuwa kiasi gani kwako kama namba 7?
Mimi sikuona ugumu wote, ila tu useme tu ya niliona ugumu kwa sababu kuna vitu fulani tu kwa upande wangu ya tuseme ndio hivyo, kwa sababu mimi sikuona ugumu wote ya.
Kwa leo mmeenda moja kwa moja, ulitegemea matokeo?
Hapana, sikutegemea kwa sababu tu watu wanawabeba sana, tulikuwa fikiria tutapata ushindi. Mungu sio Sumani, tukaenda moja moja ya.
Ila marefari wamefanya vizuri. Wamekosea.
Ya ule refa katikati amezingua sana kwa sababu kuna mchezaji wetu alipigwa alafu ya umu, alafu tukashangaa tena yeye amepigwa yellow card. Ya tumeshangaa sana kwa sababu ya refa ndio hivyo, hakuna mwana kamilika ulimwenguni ya.
Kwa hiyo tukizungumzia Bana Kongo, mechi ambayo inakuja hapo, unategemea utafanya vizuri pia kuzidia ya leo?
Ya natumaini hivyo ya.
Itakuwa vizuri.
Yeah.
Na tunakaribia kufunga season, vipi wewe umejiandaaje kufunga season?
Mimi najiandaa vizuri kwa sababu napambania timu yangu, kwa sababu ndio timu inapenda Bana Kongo. Ya naipambania sana hadi Mungu atasaidia. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Okay, labda kuna lilo ambalo sijakuulizia ambao nataka nikuulizie.
Yeah. Niulize.
Una lolote lile la kuongea na mashabiki wako ambao wanakutazama muda huu, wanakushabikia Mika namba 7 aka Aga?
Aga. Yeah. Mashabiki zangu tu nawaambia tu wategemee vitu vizuri kweni niko, kwa sababu nawapambania na wao wananipambania. Tumuombe Mungu tu atusaidie tumalize season vizuri, kwa sababu mi bado nipo kubana Kongo sana tu ya. Wategemee vizuri sana kwenye niko ya.
Okay, kuna lolote unataka ongea la mwisho?
No, aga.
Hakuna.
Yeah.
Okay, twende kwa captain hapa. Labda kuna lolote ambalo nataka nikuulizie ambao hujaliongea, unaweza kutamani kushare na mashabiki wa Bana Kongo na mashabiki wote wale.
Kama Mika alivyosema, nafikiri mimi yangu itakuwa ni jumla zaidi kwa mashabiki wa Bana Kongo, sio yangu zaidi sana kwa sababu mimi napendaga sana kitu cha we kama team. Kwa hiyo ningeomba sana mashabiki zetu mzidi kutusupport, tuko hapa kwa ajili yenu, tunategemea kuwafurahisha zaidi sana. Kwa hiyo zaidi kutusupport, tunawapenda sana na I hope mna feel the same.
Kwa hiyo mashabiki wazidi kutegemea vitu vikali tu kwa Bana Kongo. Hakuna kuluzi tena.
Kabisa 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 kabisa. Yani sisi ni kwa disappoint kitu ambacho kinatumizaga sana. Kwa hiyo tunajitahidi sana mazoezini, uwanjani. Yani sisi kabisa hata hela tunazoziweka kwenye game Mashabiki zetu wanakuja first kwa sababu hawa ni watu ambao wanaumia sana sisi tukipigwa. So tunawapenda sana na tunawajali sana, feelings zao kwetu zina maana na ni kitu ambacho tunajaribu sana kukiepuka hicho kitu. At least waende sehemu waende kujivunia timu yao, sisi tunafungaga, sisi tunafungaga. Kwa hiyo yeah, tunapenda mashabiki zetu sana na tunaomba support, mambo mazuri kabisa yanakuja huko mbele, msijali kabisa, msione hofu, msione hofu. Tutamaliza season vizuri na I hope next year pia tutakuwa tuko vizuri. Kwa hiyo stay tuned, mambo mazuri yanakuja.
Kama sijakosea kuna mashabiki, kuna vijezi kama kikoti hivi. Hivi ile idea ilitoka kwa nani? Ni kwako au?
Nafikiri idea zaidi sana kubwa ilitoka kwa nani hapa, kwa FBI. Alikuja na idea kwenye timu na sisi tukaona ni idea nzuri. Mashabiki zetu wanahitaji kitu cha kurepresent timu yetu, wakienda sehemu waende wanavaa kitu ambacho kina represent timu yetu. Tukaona ni idea nzuri, tukafanya gharama ili mashabiki zetu wapendeze. Kwa hiyo ni kitu ambacho kabisa mimi nilifurahia nacho, alileta idea kwenye timu kwa sababu timu yetu ni ina viongozi tofauti tofauti. Mtu akileta idea tunakaa chini, tunazungumzia, tunaona kama inafaa kufanywa kazi ama vipi. Lakini ni idea ambayo ilikuja kwa mtu hapa, sijui kama alikaa na nani, akaleta idea kwenye timu tukafanya kazi mpaka sasa hizi, sasa hivi mashabiki zetu wanazivaa, no? Ndio hivyo.
Okay, labda kuna lolote la mwisho la kuongea unalo?
Ndio hayo tu. Nisiwe sana mrefu wa maneno, ndio ambayo nilikuwa nayo kuongea.
Nije kwa FBI, nasikia kuna neno umesema kuhusiana na zile koti, idea ilitoka kwako. Hivi hiyo idea ilikuwaje? Ulikaa na mtu au uliona kwa mtu kakopi au ilikuwa ni aje?
No, hiyo idea tulikaa chini kwanza na kiongozi, tukajadili kuhusu kubrand team, kwa sababu unajua mashabiki wakikuja kwenye uwanjani kutuangalia sisi, aza kuangalia wachezaji wangu, lazima wawe ni ile jina wajulikane, huyu ni shabiki wa Bana Kongo. Nikaona kwa upande wa mashabiki hawana ile ya kupresent team. Yaani wanakuja tu ni washabiki wetu tunawajua, lakini kuna wengine hawajui. Sasa tukaona hapana, tufanye nini? Tufanye moja mbili tatu. Tuka design zile koti.
Kwa hiyo ulikaa chini afu yaani wazo litoka kwako afu ukakaa chini na watu?
Na watu, yes, nikakaa chini na watu tukaamua tu design koti.
Gharama zote ni wewe ndio umelipia?
Gharama zote ni mimi ndio niligharamia. Lakini nikaona hapana, kuna vingine vinakosekana. Nikasema hapana, lazima kwa nishirikishe wenzangu na wakanisupport ya kidogo pale. Yeah.
Tunakaribia kufunga season, wewe kama FBI unajiandaaje?
Najiandaa vizuri, kuna game ambayo nataka tena turudilie ya kufunga mwaka.
Kwa hiyo kuna game inaandaliwa, labda ukashia kidogo tu yani. Ipi?
Isikwe, yani hata niweke public watu wote wajue. Ya, kwa sababu sisi na watu wa umoja ni maadui. Sio maadui za vita za kupigana, hapana, kama watani wa jadi kama vile Simba na Yanga. Kwa hiyo lazima tutawaita. Wenyewe ndio walituita, wanaweza kutuita, tukawapokea barua yao, tukakubali. Tukacheza nao japokuwa matokeo yakatokea vile tu, lakini sasa ni wakati wetu sasa sisi wa kuwaita. Lazima tutawaita. Wasikuwe na wasi eti wanatukimbia kufunga mwaka. Kila kitu kinaenda kwa mpangilio yani. Yeah.
Kwa hiyo tutegemee mechi ya kufunga season Umoja na Bana Kongo.
Yes, lazima.
Ni lazima.
Lazima hiyo.
Kila mtu mmejiandaa vizuri?
Tumejiandaa vizuri. Hapana. Hapana.
Wana wachezaji wazuri.
Hatuwaogopi watu wa umoja, hapana. Hawana wachezaji, hawana wachezaji. Wanabahatisha tu.
Wanabahatisha.
Wanabahatisha, hawana wachezaji wa kuniogopesha mimi, anza kuogopesha timu yangu.
Wewe unaamini siku hiyo mtafunga kabisa?
Ya, siku hiyo tutafunga lazima. Ushindi utakuwa wetu. Kwa sababu wanakinywa sana wa viongozi wao, sijui RB tuchezee 2000 2000 2000 2500. Kwa sababu hakuna shida. Ya, tutacheza hiyo dabi. Lazima ya.
Okay. Kuna neno la mwisho kwa mashabiki wa Bana Kongo ambao wanakutazama muda huu?
Washabiki wa Bana Kongo tunawapenda, tunawapenda sana tena sana. Ya, wazidi tu kutupa ile nani support. Unajua timu kama timu, wachezaji kama wachezaji, wanakana jisikia quality wakiwa kwenye uwanjani, wanawake wako pale pembeni, usiniue, usiniue. Hiyo inakuwa inapatia mchezaji emotion fulani ya kucheza, akazi nafasi yake. Ya, kwa hiyo nawapenda sana, wasichoke tu support. Ya. Vitu viko vingi sana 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 tena sana.
Sana.
Tunawaandalia vitu vizuri, wata enjoy. Hii season tu tukimaliza tu kucheza dabi Bana Kongo, sisi Bana Kongo na Umoja tukimaliza dabi yetu tu, kuna sherehe ambayo tunapanga hapo kubwa ya kabambi sana. Wataenjoy shabiki wetu.
Sherehe mkifunga au ipo tu kufunga mwaka tu.
Yaani haijalishi. Yaani haijalishi mlifungwa wewe, tutaweka, lazima tutaweka hiyo sherehe. Ya, tuna uwezo. Tuna uwezo, tuna fedha. Ya, tuna fedha, tuko na kila kitu. Kwa hiyo FBI iko hapo kwa ajili ya mashabiki wetu, wasichoke tu kutusupport.
Nafikiri watu hawatakuwa tena na hofu kwa sababu wewe ndio mwenye neno la mwisho, umeshaongea tayari.
Yes, mimi ndo maneno ya mwisho.
Wewe tayari.
Tayari, yani hiyo dabi ipo na sherehe ipo. Haijalishi tumefungwa, tumefunga, haijalishi hivyo, tuta enjoy tu.
Au sio?
Yeah, wenyewe walienjoy mambuzi, makuku, hawana hela, hawana hela. Makuku, mbuzi, mbuzi moja na kuku mbili ndio sherehe hiyo hivyo. Yaani hawana lolote ya.
Wewe nyinyi mtavunja rekodi.
Yeah. Sisi kama kawaida yani. Wewe unaona viongozi wana Kongo wanatisha.
Umependeza sana.
Yeah. Wenyewe wanavaa vaa kashashwa kashashwa, hawana kitu, hawana kitu. Yeah. Yeah.
Kwa mnajiweza na kwa viongozi pia.
Kila kitu bro.
Kila kitu.
Kifedha, yani kupendeza na mashabiki wetu wanawazidi. Washabiki wetu ni watoto kweli. Japokuwa mimi nishaoa lakini si watamani, ile nawasifia tu washabiki wangu. Siwezi kuangusha. Ni watoto kabisa, ukipita pale unasema yeah. Ana mwili ule. Lakini wa umoja, unaweza kupuliza hivi bro na unaenda kule na nani ya pepo. Yeah.
Okay, nadhani ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Ulva Zedoni au Mr. Zedoni. Nimepiga mastori mengi, kama kuna lolote hujaelewa unaweza ukachia comment hapa. Nafikiri tutazidi kuonana tu kama umesubscribe. Naitwa Ulva Zedoni au Mr. Zedoni, tukutane kwenye video nyingine. Ciao.